Bana, katika Bongo Gospel leo katika muziki wa Injili kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV wiki iliyopita tulirusha story iliyomhusu Christina Shusho kufungua lebo kwa ajili ya kusaidia wasanii wa muziki wa Injili, umeona bana, ambao ndo wanachipukia, ambao wanataka kufanya kitu, kizingatia kwamba ye mwenyewe Christina ni miongoni mwa wasanii maarufu na wakubwa Afrika Mashariki katika of course muziki huo. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV amesema hawezi kufungua lebo kwa ajili ya kusaidia hao wasanii. Kwa nini? Msikilize.
Injili haina biashara at all. At all. Na nikisema nichukue msanii nimwambie I will manage you, sijui nini na nini na nini, hapo naenda kutafuta ugomvi. Kwa sababu hakuna mahali nitampeleka penye biashara kwamba anaenda kanisani nilipe hii alafu achukua hii, hii ndio natafuta ugomvi. Na mimi naambia artist kwamba jamani, kwenye injili hakuna biashara. Leo unaweza ukaenda mahali labda wamekutolea sadaka shilingi 100, kesho 200. Kuna mahali pengine unapewa 50 na kuna mahali pengine unaenda hakuna kitu, lakini unaenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nikisema kama mimi nianze kumanage, sasa pale pa bure nitafanyaje? Utasema nimekuibia. Haina haja ya kwenda kutafuta ugomvi na watu. Mtu ambaye anataka umsaidie, unamwelekeza fanya 1 2 3. Na hicho ndio kitu ambacho kwa sehemu kubwa nakifanya, na wale ambao nimewasaidia wanafahamu ninachokiongea, sio ni aibu. So nimefanya hivyo. Naelekeza mtu fanya hiki, nenda hatua hii, nenda hivi, unaingia studio, nenda hapa, fanya hivi. Basi mtu akifuata, wengi wako nea.
Unataka kuniambia injili sio biashara?
Sio biashara.
Watu wanauza album lakini.
Wewe mwenyewe unaangalia mfano kama upande wa Bongo Fleva hakuna hata hizo album zinauzwa. Kwa hiyo sisi tunafanya ni kubishubisha kwa sababu tunafanyia kanisani. Watu wetu wengi wako kanisani. Watu wangependa muziki wao uwe nyumbani. Just only that. Lakini ukisema kwamba nitegemee hiyo, na hata huyo unasema kumsaidia kwamba atengeneze hiyo album, mtapigana baadaye kwa sababu wewe utaspend a lot. Ungetamani uone return. Alafu ile return hakuna, atasema unamuibia. So ni vyote hivyo, lakini mtu akiwa anasema kwamba naingia kwa mapenzi yangu, mimi mwenyewe hivyo hivyo, ataenda kukutana na situation huko ndani. Kwa kitu muhimu ambacho mimi nadhani ni kumuelekeza mtu fanye hiki. Kama ni album fanye. Tunafanya album ndio kwa sababu tunataka watu majumbani kwao wawe na mziki wa Injili.
Lako la mwisho tuambie nini?
Naipenda Tanzania sana na naiombea na natamani Tanzania Mungu aibariki. Yeah.
Asante sana.
Asante sana pia East Africa mmekuwa mnatusupport, lakini pia ongezeni kakasi kidogo kusupport Injili. Mnakuwa na kipindi fulani hivi. Haya sasa ni maoni yangu. Mnakuwa na kipindi fulani hivi kifupi alafu alfajiri. Tunaomba EATV kwa niaba ya wanamuziki wote wa Injili, kama mnaweza kutupatia program ya gospel hapo katikati, angalau na sisi tupromote vya Injili. Kuna vya Injili vizuri, si ndio? Kwa naomba tu kwa niaba ya Watanzania wote, wanamuziki wote wa Injili, EastAfricaTV, EATV, tunaomba Mheshimiwa kiongozi baba yetu Mengi na uongozi wote unaohusika na ITV na East Africa TV, tupatie basi hata airtime hapo katikati kazuri kama ambavyo tunaona vingine vile vinavyofanya kule kwingine. Na sisi tuko tayari, tutajitahidi kiwe kizuri na kiboreshwe na kiwe na muziki mzuri. Amen.